Imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu. Hili ni neno la mwanamke wa leo aliyoko mahali hapa, kwamba Mungu anatutangazia kupitia neno lake. Toka aliposikia mwanamke ameinuka katika imani na kupiga hatua ya kusogea na kukusanyika kwa ajili ya kumlingana Mungu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya ulimwengu, anatutangazia kusema, tangu niliposikia imani, leo nashuka, naachilia mahitaji yenu. Leo nashuka, najibu maombi yenu. Haleluya! Anatazama imani. Tumsifu Yesu Kristo. Alipoona tumemtafuta sana, lakini akachunguza mioyo, akaona ndani ya mioyo yetu ipo imani. Imani ndogo tu, ni ndogo sana, haijafika hata kiasi cha ile chembe ya haradali aliyosema Yesu alipokuwa anasema na wanafunzi wake. Lakini imani ndogo aliyoiona ndani ya mwanamke aliyoko mahali hapa, Bwana anatutangazia amesikia na anataka kushuka na anataka kuachilia majibu ya yale maombi ambayo tunayapeleka. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya mwanamke. Anasema Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima. Leo ni siku ya kupokea roho ya hekima, maana tayari tumekwisha kuombewa. Watakatifu waliotangulia katika utumishi wanasema wamesikia, walipotuhubiria wamemweleza Mungu habari zetu, na wao wanasikia. Leo anayeongea ni Yesu Kristo mwenyewe ndani mwetu, anasema amesikia na anamwomba Baba wa utukufu akaachilie yale ambayo tunayahitaji. Haleluya, haleluya. Hebu mwangalie mwanamke mwenzako, mwambie unahitaji nini wewe. Mwambie umekuwa ukiomba nini wewe. Haleluya. Tunayo maombi, tunayo mahitaji. Hata mama wa mkuu wetu wa mkoa hapo unapomuona, unaweza ukafikiri amejitosheleza, lakini katika Yesu anasema Bwana, na mimi siku moja uniinue basi, nikae kwenye kile kiti cha juu basi, na mimi niwe hata rais. Haleluya. Na sisi vivyo hivyo tuna mahitaji yetu. Kuna mahali tunataka kutoka, kuna mahali tunataka Bwana atusogeze. Kama ni mchungaji, kuna mahali unataka Bwana akupeleke. Yatosha mahubiri ya baridi, tunataka kuona mahubiri ya moto, tunataka kuona nguvu za Mungu zikishuka, tunataka kuona vipofu wakiona, tunataka kuona viwete wanainuka, tunataka kuona viziwi wanasikia. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi. Kwa nini mwanamke? Muulize jirani yako, kwa nini uwe wewe mwanamke? Kwa nini singekuwa mwanaume? Mnisamehe wa baba mlioko mahali hapa, lakini wa baba walioko hapa wanaelewa kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wenyewe wanaelewa wanapoyumba, sisi ndio tunaotia nguvu, sisi ndio tunawaimarisha, sisi ndio tunawasimamisha, sisi ndio tunawaheshimisha. Haleluya. Mwanaume akiwa hana kazi, nani anamheshimisha kama sio mwanamke? Mwanamke ataenda, atapambana kwa sababu ya ile nguvu ya imani iliyoko ndani mwake. Atasema haiwezekani, lazima iwezekane. Mahali hapa lazima mume wangu atoke kama mwanaume wa Mungu, atoke akiwa amevaa vizuri, atoke akiwa amependeza. Haleluya. Yuko mwanamke mahali hapa, yuko mwanamke mahali hapa. Mungu anasema naye leo, anasema awape roho ya hekima. Roho ya hekima kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweza kupambanua majira haya ambayo Mungu ananipitisha katika haya mazingira magumu. Unafikiri kwa nini napita? Hii hekima inisaidie. Ninapita kwa makusudi maalum kwamba upo utukufu baada ya mapito haya. Upo utukufu, kupo kuinuliwa, kupo kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe alipokamatwa akatiwa kwenye mikono ya maadui, Nguvu yoyote iliyokufunika mwanamke, iliyo kinyume na mpango wa Mungu, Yesu anasema leo, anatutangazia wako malaika wa zamu, wanapita kuondoa jiwe, wanapita kupiga walinzi wa kipepo, wanapita kupiga wachawi, wanapita kupiga majini, na wewe unatoka. Haleluya, haleluya. Nini kimemkamata mwanamke asiweze kusimama katika imani yake? Nini kimekukamata? Nini kimemkamata mwanamke? Mwanamke amekosa hekima. Wanawake tumekuwa wa kwanza ndoa kuvunjika. Unaelewa nafasi yako? Unaelewa ni kwa namna gani Mungu amekutambua na amekuthamini? Bwana Yesu asifiwe. Imani anayoongelea Mungu hapa kwenye neno lake ni kwa habari ya mwanamke atakayekuwa na nguvu ya imani. Haijalishi dhoruba, haijalishi maji ni mengi kiasi gani, haijalishi moto ni mkali kiasi gani, lakini anasema anataka mwanamke mwenye imani atakayestahimili ili kusudi utukufu wa Mungu uonekane pale mbele. Haleluya. Mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye nguvu ya imani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Nimewaelewa tu mlivyosema na kitenge chake. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa sana mkuu wa mkoa wa Iringa, mama yetu Halima Dendego, mwenyekiti wetu wa Umoja wa Makanisa wa Maombi ya Dunia, pamoja na viongozi wenzio wote, mama yetu Mchungaji Kulanga, mwanzilishi wa huduma hii na mlezi wetu mpaka leo. Tunawashukuru vijana wetu mnaochukua chukua matukio pia, Mungu awabariki. Maneno haya si bure, na nyinyi maombi yamewakuta. Tunaamini mtakuwa chachu kwa wenzenu. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema maneno haya, sitakuwa na maneno mengi sana. Kama mwenyekiti alivyoniasa niwe na maneno mawili matatu. Awali ya yote, tuna kila sababu za kumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kukaa na sisi kwa muda wote huu. Mungu akubariki sana mama. Hiyo zawadi ndogo ni ishara ya kuona namna ambavyo tunaheshimu uwepo wako mahali hapa. Mungu akasema Yeremia ile 31:22, nafanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume, na uadui ukawekwa kati ya uzao wa mwanamke na shetani, na mwanamke atamponda kichwa shetani.
Maanake afande wa kumshughulikia shetani duniani ni mwanamke. Na unapoongelea uzao wa mwanamke, mwanaume yuko ndani yake. Kwa hiyo sisi tunashughulika na uzao wetu, tunahakikisha kwamba kina baba wote wako salama na kina mama wenyewe tuko salama, si ndio jamani? Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tunaendelea kukaribisha sana kwenye maombi haya. Nikauliza kwanza kina baba, kina baba akasema sisi mamama haya tumeamua kuyaacha kwa sababu yanatudunda. Tumeacha na watoto wao. Kwa hiyo sisi tumeamua kujiishia wenyewe kibachela. Sisi tunacheza zetu klabuni, tumeacha mamama na watoto wao. Jamani, sio hivyo. Sisi tuliumbwa kuja kufanya dunia iwe njema. Mungu akasema si vema mtu huyu akae peke yake. Kwa hiyo ni vema aje mwanamke. Hatujaja tena kutibua watu. Sisi tumekuja kufanya mambo yawe nini? Vema. Si ndio jamani? Hatujaja kuvunja ndoa, tumekuja kuimarisha ndoa. Hatujaja sasa kupruni mtu ana uchumi, unamwona mwenzio uchumi mbaya, unabaki unasema yani na wewe mwanamke mwanaume gani? Mwanaume suruali tu, huna lolote, hunisaidii chochote. Ukiona ametindikiwa wewe umekuja kujaziliza. Ndio maana ya msaidizi. Pale mkuu wa mkoa yuko na msaidizi wake yule kijana pale nyuma. Tukimvamia huyu yule kule anaanza kutudunda sisi, si ndio? Kwa hiyo umaskini ukivamia kwenye mji au kwenye familia, baba ameshindwa kufurukuta, wewe msaidizi unaingilia kati. Kama hivi unaanzisha kijiwe cha kusuka wa mama, unaingiza kipato. Bwana Yesu asifiwe. Sio tena unasema be unga ya kinu. Sio hivyo, si ndio jamani? Mungu awabariki sana kina mama, anawapenda sana. Lakini vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Tunaanza kwenye ulimwengu wa roho. Mwanamke yote lazima umjue Mungu kwanza. Umeelewa eh? Ndio mambo yako yataenda. Ujanja ujanja huu, ujanja ujanja, vimangala sijui nini, lazima kwanza umjue Mungu. Unapoenda kwenye kimangala tayari una roho ya Mungu ya kutosha. Una nguvu kubwa ya kupambana na machuma ulete. Ndio ukishakwenda kuchukua mkopo, ukiweka mahali kwenye maandazi sijui nini, yananunuliwa kwanza ya kwako. Upako wenyewe sisi tunaochukua ni fungu la 10. Fungu la 10 ndo ilizi yetu ya kuvuta wateja.